Na baadhi ya wafanyikazi waliohudumu kwenye hazina ya NHIF iliyovunjiliwa mbali wamesalia kwenye njia panda baada ya kukosa kuajiriwa tena baada ya kuanza kwa bima ya SHA. Wafanyikazi hao wanasema tume ya huduma za umma ilikosa kuwaajiri na kuacha kuwalipa mishahara licha ya kusaini hatua ya kukubali kuhamishwa kwenye idara nyingine serikalini. Brenda Wanga na kilio hicho cha haki.
Mpito wa NHIF hadi SHA umekuja kwa gharama kubwa kwa wafanyikazi wa zamani wa NHIF. Wafanyikazi hao wa zamani walipaswa aidha kuajiriwa upya katika SHA, kutumwa kwa idara nyingine za serikali au kustaafu mapema kwa hiari.
As a former member of the defunct NHIF,
Wamboi, ambalo si jina lake halisi, alituma maombi ya kupata nafasi mpya za kazi katika SHA.
of us applied for the interviews, but we were not shortlisted because of one reason or the other. So because we were not shortlisted, some of us chose to write to go to public service. And we were not many. And the people who chose to write to go to public service, actually on 9th of June, they received letters to go to public service. That they are now, their temporary deployment at SHA has come to an end. Now they need to go to public service.
Hapo ndipo matatizo yalipoanzia. Barua za kuandikwa na idara nyingine na tume ya huduma ya wafanyikazi serikalini hazijaambatana na masharti ambayo walikuwa wameahidiwa hayatabadilika.
We got letters. Some of us got letters and we went to public service, the different departments that we were deployed to. When we went there, we realized the salary was not personal to self. We were starting afresh, like you're just coming from campus or college.
Kwa muda wa miezi mitatu iliyopita, Wamboi na baadhi ya wafanyikazi wenzake wa zamani wamekuwa wakitafuta suluhu kwa SHA, PSC na waajiri wao wapya bila mafanikio. Katika kipindi hicho, majina yao yameondolewa kwenye sajili ya malipo ya SHA.
Even worried. Now it is 3 months down the line, no salary, and banks are approaching us, they are talking to us, they're asking us, why are you not paying your mortgages? Why are you not paying your car loans? Why are you not paying other loans?
Barua kutoka mamlaka ya SHA ya mwezi Machi mwaka huu inaonyesha kwamba SHA ilikuwa imewahakikishia kuwa hakuna afisa yeyote aliyeajiriwa chini ya masharti ya malipo na pensheni ambaye angepoteza ajira.
So people feel like it is a scam, we were scammed. People feel like it was a dismissal, constructive dismissal, in such a way that you are being sent to government departments. Yes, yet when you go there, you don't get letters of offers.
Kulingana na masharti ya mpito huo wa NHIF kwa SHA, takriban wafanyikazi 800 pekee ndiye waliotarajiwa kusalia katika SHA. Kwa sasa Wamboi na wenzake wanaitaka mamlaka ya SHA na PSC kushughulikia masaibu yao kwa dharura. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.